Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joyce Patson Stone. Mimi kwa semina hii ambayo imepita, namshukuru Baba Askofu. Cha kwanza, Baba Askofu, nikupongeze kwa kuwa umesimama una msimamo wa maombi. Usingekuwa umesimama kwa ajili ya maombi, kanisa hili lilikuwa mahali pabaya sana, lakini Mungu aliweza kupigania, hatimaye hata sasa bado upo umesimama. Na nikijua kwamba hili kanisa halikujengwa na mikono ya mwanadamu, bali lilijengwa na Mungu, ndio maana hata sasa lipo. Na si viongozi wote ambao tumeingia katika semina hii, tusimame kwa maombi. Muda huu sio mzuri sana, muda huu ni mbaya. Kila kiongozi ajibidishe kwenda kwenye maombi. Wengine hata watumishi wa Mungu wanakataa kwenda kwenye maombi. Jamani, tutambue kwamba maombi ni silaha, ndio ulinzi tosha katika kanisa letu. Hivi tunaendelea, hivi tunapiga hatua. Siku za nyuma kanisa letu lilikuwa nyuma sana. Eti kama mko kanisani kuna mtu anaumwa au kaanguka kanisani, mnamnyanyua, mnampeleka kwenye makanisa mengine. Lakini namshukuru Mungu kwa muda na saa uliopendeza machoni pake. Tukiwa na mgonjwa mahali hapa, anatibiwa mahali hapa, Mungu anajibu, anapona. Kwa hiyo wana kanisa, tusimame viongozi wote kwa ajili ya maombi, tusibaki nyuma, na Mungu awabariki.
Kanisa la African Church Mission of Tanzania, ukichukua miaka 20 ya nyuma iliyopita, kulikuwa hatua mbaya, lakini kwa sasa ukichukua wazazi wetu walivyokuwa mpaka sasa hivi tulivyoelekea, kanisa limekuwa na badiliko kubwa. Kwa hiyo tuwaombe viongozi tuliopata semina kwa siku ya leo, kanisa liwe na mtazamo chanya ambao utaleta faida kwa miaka hii tunayoianza leo 2020, 2021, tuwe na badiliko kubwa.
Haya tuliyofundishwa ili tuende kupatoa hapa katikati tulipofikia, tuende pale mbele, ni kutoa semina kwa Wakristo. Maana kitu cha kwanza ni michango mbalimbali ambayo inakwama kusababisha kanisa linatulia, linadumaa pale pale. Lakini kama Wakristo watapata semina pamoja na viongozi tukawa pamoja, tunaweza tukatoa pale tulipofikia, tuende pazuri. Cha kwanza ni michango na kusaidiana na upendo. Najua kanisa litaenda mbele, lakini kama michango ya Kristo tuwapi semina juu ya utoaji, tutazidi kuwa pale pale. Kwa cha msingi tusimamie tu kuwapa semina wa Kristo, watoe michango, watoe zaka ili kanisa isonge mbele.
Mimi naona kanisa letu liko pazuri, kwa sababu zamani tulikuwa na majengo yenye manyasi. Saa hizi majengo yetu yanaonekana, tumejenga majengo mazuri yanaonekana ya bati. Ndiyo maana mimi naona kanisa letu saa hizi liko pazuri. Lakini kingine kinatakiwa kama walivyosema, tuwe na mshikamano, kwa sababu tukishashikamana tutafanya mambo mazuri kuzidi haya. Asanteni.
Kinachotakiwa sasa, kwa kuwa tumepata semina, tujibidishe sana, tutoe michango ili tutoke hapa mahali hapa tulipo, tuendelee kwenda mbele. Yaani kama wachungaji, ninaomba sana tukae na vikao vya aina mbalimbali ili tuendelee kusonga mbele. Upande wa kina mama tufungane mikanda ili na sisi wakina mama tuonekane tuko juu, tusukume kanisa letu, maana sisi wakina mama ndiyo kanisa. Nataka tujitahidi sana.
Mimi katika semina hii ni hakika kwamba haya yote tuliyopokea tukiyazingatia na kuyafanyia kazi vizuri, naamini kanisa letu litakwenda. Kanisa letu si kwamba ndipo lilipokuwa. Hata ukiangalia mazingira hata humo ndani tulipo, kanisa linaonekana linawezekana kabisa kwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza kabisa kwamba tutakwenda. Na sisi wote tuliopokea semina hii tuondoke, tusiwe watu wa kusikia tu, wa kusema, tukawe watendaji. Ninaamini tutakapokuwa watendaji, kanisa letu hili litasonga mbele na watu wengine watatamani kuingia kwa sababu wataona mafanikio yetu jinsi kanisa letu linavyokwenda. Kwa kweli sina la ziada zaidi niseme asanteni sana.